Ambao wanatukumbusha nyumbani, kwa sababu nimesikia siku zimepita vijana eti wameishafika.
Yeah.
Sasa kumbe hatujafika bado, tungali tutarudi. Bwana tusaidie sana. Nimesema nitaongezea kwa wale ambao wanifahamu. Watu wanazoea kuniita Pastor John. John ni jina langu, nimepewa na wazazi. Naweza pia wakaniita Pastor Lusuna, ni jina langu, na hiyo ninashukuru. Amena. Na nina mke mmoja na nina binti mmoja. Amena. Hiyo ndio baraka Mungu amenibariki nazo.
Amen.
Na ninafanya kazi ya Mungu pale Gebe au Isipingo, kwa sababu kwa sasa tuko Isipingo na tunawakaribisha.
Amen.
Tufungue vitabu vyetu, Biblia tusome. Najua wakati huyu ambao sio wakati mzuri sana kwetu wageni, lakini iko fundisho. Iko fundisho ya kujua kwamba tuko wageni hapa chini ya jua, na siku moja tutarudi nyumbani.
Amen.
Sawa, wanatukumbusha kwamba lazima turudi nyumbani, na nyumbani kwetu ni mbinguni kwa Baba.
Amen.
Ndio nyumbani kwetu. Kuna neno ambalo ninajisikia kuzungumza kufuatana na hali ambayo tuko tunapitia katika nchi hii, katika mji huyu wa Port Shepstone kwenu au katika KwaZulu Natal. Ni jambo ambayo inafanya watu wengi kufikiria, inafanya watu wengi kujiuliza maswali, na inafanya watu wengi kuwa na tandansi ya kumwacha Mungu kwa sababu ya uoga na kuona kwamba lile ambalo walikuwa wanapangilia au mipango yao au mipango yetu haitakuwa tena mizuri. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kitabu cha Isaya ndio Mungu anasema kwamba nina mipango mizuri kwa ajili yenu. Sasa hii yenyewe tuko tunaona sisi natuharibia mipango yetu, katika Mungu inatengeneza mipango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hiyo kama watoto wa Mungu ni lazima tukae katika ule mkao wa shukurani. Biblia inatuambia tushukuru kwa kila jambo. Usishukuru tu saa nyala inako mnyumba, lakini shukuru hata wakati nyala haiko, kwa sababu ni Mungu ameruhusu iwe hivyo. Tusome kitabu cha Methali, Methali sura 4 na mstari wa 23.
Tunasoma kitabu cha Mithali 4 na mstari wake mdogo wa 23.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokalo chemchemi za uzima. Amen.
Amen. Tunasoma kwa lugha moja tu. Sawa, sawa tu. Ongeza sasa Luka 6 na mstari wake wa 45 au 45. Ni maneno mamoja tu, lakini ninapenda tufanye kulinganisha.
Tunasoma Luka Mtakatifu 6 na mstari wake mdogo 45.
Ndiyo.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Samahani, soma taratibu.
Mtu mwema katika hazina njema za moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Ndiyo.
Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yake aujazayo moyo wake. Amen.
Amen.
Ai. Ukisoma huu mstari wa 45 ulinganishe na hii Mezali ya 4:23, inabeba maneno mengi sana na inajitafsiri katika maneno hayo kwa huu mstari wa 45. Biblia inasema hivi: mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake huyatoa yale mema, na mtu muovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Nisimamie kwanza hapo. Methali inasema linda sana moyo wako. Mezali inatupatia garde-fou au kujikinga, kulinda moyo, kushinda kila kitu, kushinda hata banka yenyewe uko unalinda. Moyo unashinda banka, kwa sababu Biblia inasema kila kitu. Bwana tusaidie sana. Nilijua nikisema banka watu watacheka tu, kwa sababu hiyo ndio inatumaliza hiyo. Sasa katika kulinda kunakuwa stock. Stock kwa Kiswahili inaitwaje? Labda hazina. Asante sana, ubarikiwe. Katika kulinda kunakuwa hazina. Kuna hazina ambayo unalinda. 45 Luka inasema katika hazina mbovu au njema hutoka maneno mazuri, na katika hazina mbovu hutoka maneno maovu. Inamaanisha kwamba kile ambacho mwanadamu anasema kinatoka ndani ya hazina ya moyo. Amen. Kile ambacho mwanadamu anazungumza kinatoka katika hazina ya moyo. Sasa katika hazina ya moyo kuna hazina mbili, ya mzuri na ya mubaya. Sijui kama tuko pamoja. Aseme tulinde hizo hazina vizuri, kwa sababu unapokutumia hizo hazina vibaya zinaweza kukuletea shida. Ndio maana Mungu anatuambia asubuhi ya leo tulinde sana mioyo yetu. Kisha sasa anagusia kumwisho, kwa sababu gani sisi wa Kristo au kanisa tulilinde mioyo yetu? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mnatoka chemchemu. Haleluya. Mnatoka chemchemu. Katika kulinda hayo kuna kitu kinaweza kukufanya ukakosa mbingu kama ukulinda hazina vizuri, kwa sababu neno la Mungu linasema kenye kinamnajisi mwanadamu sio kile ambacho kinaingia, ni kile ambacho kinatoka. Ndio maana hata unakula nguruwe bado hujajinajisi, uko safi. Ukikula chura uko safi, kwa sababu kinaingia na kinatoka. Amen.
Amen.
Lakini kile ambacho kinatoka, kinatoka ndani ya chemchemi au kinatoka ndani ya hazina, na kile ndio kinakufanya sasa kukukalifie uko nani. Haleluya kanisa.
Amen.
Linda sana moyo wako. Mwambie mwenzako, linda sana moyo wako. Ninataka kuzungumza juu ya maelezo juu ya moyo. Kama mwenyewe anaandika, andike maelezo juu ya moyo. Ndio ninataka kuzungumzia. Watu wa kawaida kwa jumla huchukulia kuwa akili katika kichwa kuwa ni kiini na kiongozi cha mwanadamu katika mambo yote ya duniani ya kawaida. Watu wanachukulia akili za mkichwa Kama ndio kiini ambacho kinaongoza mwanadamu. Utasikia wanakuambia huyu hana akili. Lakini Biblia katika kitabu cha Methali inatukatalia na kitabu cha Luka inatukatalia kwamba haiko akili ndio ambazo zinakuwa kiini cha uongozi wa mwanadamu. Sijui unapenda mnifuate hapo. Nikiwakatea hapo hatutaelewana. Amena.
Amen.
Akili ziko wapi? Kichwani. Si ndio Biblia inasema? Lakini Methali inatuambia akili iko wapi? Amen. Mungu awabariki sana. Naona tuko pamoja. Na harakati zote za mwanadamu anafikiria kwamba akili ndio kiini cha yeye kuishi, lakini Biblia inakatala. Hata hivyo, Biblia huzungumzia moyo kuwa ni kiini. Yaani mumoyo ndio mko kila kitu. Mko akili, mko jinsia, mko guu. Nisamee vingine vinaweza nikosa kwa Kiswahili. Acha niende, tutaenda tunaelewana. Viko ndani ya moyo, haviko ndani ya akili. Ndiko zitokapo wapi chemchemu za uzima. Ukilinganisha hii Luka tuliyosoma ambayo ndiyo mwongozo wetu katika mwongozo wetu, katiba yetu na dira yetu. Moyo unaweza kuchukuliwa kuwa na jumuisha au utimilifu wa akili, hisia na utashi wa mtu. Katika moyo hayo mambo yote yapo. Ukiangalia kuna mambo ambayo yanahusu nafsi. Amena. Kuna mambo yanahusu mwili na kuna mambo yanahusu roho. Na hivyo vitu vitatu ndio vinamfanya mwanadamu kuenea. Amena.
Amen.
Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana roho na mwanadamu ana nafsi. Mwili na nafsi vinatumika pamoja. Mwili na roho vinatumika pamoja. Nafsi na roho vinatumika pamoja. Na diferense kubwa iko katika nafsi na moyo. Ni vigumu sana wanadamu kutambua kazi ya nafsi na kazi ya moyo, kwa sababu vinafanya kazi ambayo inataka kufanana. Lakini hivyo vyote hivyo vinafanyiwa katika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Havifanyiki katika akili. Na ndio maana unasikia mtu akifa wanasema alifanya nini? Napenda ile Kiswahili ya kunyumba mzuri. Mtu akikufa wanasema alifanya nini?
Amelala.
Hapana, sitaki.
Ametenganishwa na nafsi.
Eh?
Ametenganishwa na nafsi.
Okay, sawa. Yote iko sawa lakini kuna mwani niko natafuta. Mtu akikufa wanasema alifanya nini?
Amepumzika, amepoteza uhai.
Eh? Iko sawa.
Anakata roho.
Eh?
Anakata roho.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Tuko tunazungumzia roho, kwa nini mnasahau hiyo? Haleluya. Yote mlizungumza ni sawa. Mtu akifa wanasema alifanya nini? Anakata roho. Ina maana roho ikisimama, kila kitu kinafanya nini? Na akili za mkichwa zinafanya nini? Hazina kazi. Ina maana akili za mkichwa ziko wapi? Kwa yule ambaye ameokoka.
Amen.
Haleluya. Kwa Mkristu akili ziko ndani. Na kumbuka lugha marehemu mama yangu alikuwa ananiambia. Ameshazeeka, anafanya vitu vya uzee uzee. Sasa dada yangu ambaye anamchunga inaanza kumkera. Unajua mzee anasahau mbio. Sasa anamwambia, mimi naona mama, mimi naona masuala nielewe. Naambia nini tena maana hatuelewani kabisa. Wakati nampigia mama simu, ananiambia hapana, mimi sijazeeka, niko na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko na Roho Mtakatifu, manake inanifanya kuwa kijana kila siku. Yaani moyo wangu unafanya kazi kwa sababu ninaulinda, ninauchunga. Na ndio maana dada yako hanielewi. Bwana tusaidie sana. Yeye anataka kunikamata kama mzee, ndio nimezeeka kwa miaka, lakini bado roho anafanya kazi. Maana yake roho yangu au moyo wangu bado ninaulinda. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati unalinda moyo, unajiepusha na mambo mengi. Kama unaandika uandike, utasoma Luka 7:22 mpaka 23. Sitapenda tusome kwa sababu na andiko ingine ambayo napenda tusome, au nisomee haraka kwa Kiswahili. Marko, kitabu cha Marko 7:22 23. Ndio napenda tuelewane juu ya akili zenye ziko mumoyo.
Marko Mtakatifu 7:23.
20 mpaka 23.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe sana.
Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. 11. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati. 22. Wivu, uoaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho mtokato,
Matukano.
matukano, kiburi,
Aha.
upumbavu. 13. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Amen.
Amen. Napenda hapo kila mtu ajichagulie kwenye ipo, kwa sababu kuna maneno mengi yanazungumzwa hapa. Usharati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisaji, kijicho. Na kila nikifika nasoma kijicho, oh, kumbe na kijicho ni dhambi. Bwana tusaidie sana. Hapo wamama wana shida sana. Kwa sababu wao ndio waspesialisti wa kijicho. Bwana tusaidie sana. Kumbe na kijicho ni dhambi. Maana unamwangalia mtu kwa kumdharau, kwa kuonesha kama hafai, ni dhambi mbele za Mungu. Haiko kusema unajifurahisha tu, uko naangalia, angalia ndio alivaa modeli gani. Hadi hata kuconcorde. Ah, hiyo sio mambo yako. Yeye amestiri mwili wake na umwache hivyo hivyo. So wakati unamwangalia na kijicho, Mungu anaandika. Bwana tusaidie sana. Na kuchukuliwa kuwa na akili ambazo hazitaweza kulinda moyo, maana hizo akili hazina kazi, na Mungu anaona kama hazifai. Wapendwa katika Kristo, moyo ulio kiini cha uhai wa mwanadamu, kwa sababu uhai wetu uko ndani ya moyo pia. Amen.
Amen.
Tunapokata roho vyote vinakufa. Kwa hiyo uhai wetu uko humo ndani, na lazima kama kanisa tuweze kujua kuchunga. Wakati ninataka ninatoa matusi kwa moyo wangu, tayari ameanzia ndani. Hao watu mnaona wanakuja na mabunduki kushopo, anafika pale papa anaua watu. Usifikiri kama ile saa ndo alianza kuua, aliua angali kwake.
Amen.
Wakati kwa anatafuta kwa anawekaka bunduki yake, anaitoa tayari ashaua. Yaani iko mumoyo, anaanza kuifanyia plan na aishaua. Hata tuende kwa mfano wa Biblia. Yesu anasema hivi, Yesu, ukimtazama mwanamke kwa kumtamani, unafanya nini? Ina maana katika kutazama kwako ndani na ile tamaa inawaka ndani yako, tayari lazima utubu. Amen.
Amen.
Wakristo wangapi tunakuwa tunatubu tuko tunaona kwa maroboti mambo ya ajabu ajabu. Tunamezea tu Bwana. Najua rafiki yangu amesema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Bwana. Bwana Turudie sana.
Amen.
Kuna vitu ambavyo kama tutalinda mioyo yetu tutafikiri tuko sahihi, lakini hatuko sahihi. Sie bote. Kwa sababu gani? Tuko na mwili na tunaishi katika dunia.
Amen.
Lazima kujua kuchunga moyo. Moyo tunauchunga je? Tusiupatie kudevelope, kwa sababu moyo unaumba. Wakati ninaanza kufikiria kitu juu ya mtu fulani, ninaanza polepole, naanza polepole polepole ndani ya moyo, naanza tengeneza kwanza hivi. Kumbuka ile siku tulikuwa tunakula, akanimwangia mai. Ile siku tulikuwa tunaenda naye kwa barabara, nikasema hivi, akanipinga. Maana huyu ni mbaya wangu tu. Moyo unaanza kutengeneza, na jinsi unatengeneza unafanya uumbaji, unakuumbia kitu kipya ambacho kinaanza kukutoa, yaani huko unajaza hazina za mioyo.
Amen. Amen.
Wakati tutakutanana na wewe, nikikukanyaga tu kadogo, nafungua hazina. Kumbe ushanimaliza zamani, ushanipiga ukanimaliza. Ma ile siku tu ni inafika action. Na ndio maana Mungu anatizama roho. Amen. Mungu anatizama roho zetu sana. Hatizami hivi tuko tunao mikono. Haleluya, amina. Piko watu haleluya, amina. Meiko anakuroga. Hakutakii mambo mazuri.
Amen.
Lakini mko mnapiga naye haleluya, amina. Iko na pendo pale na uko na yako hapo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana Mungu anaangalia roho sana. Pasipo ile mabadiliko ya ndani hakuna awezaye kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana kanisa, watoto wa Mungu, tuwe tunajiombea moyo safi kila wakati, kwa sababu kama hakuna mabadiliko ya moyo, kumwona Mungu ni vigumu. Haya mambo ametusomea hapa kwa Marko yanatukamata sie bote humu ndani. Sasa wakati unajiombea moyo safi, ndiyo Mungu anakuwa anasafisha, anabadilisha. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Anakufanya kuwa upya. Mkristo ni mtu mwenyewe anakuwa mpya kila wakati, kila siku. Sio kusema niliokokaga mnonati nikingali naokoka mpaka mdemi. Hapana. Na niko napitia majaribu. Niliokoka mnonati, naokoka mnonanteye, naendelea mpaka gisi nitatoka katika dunia, niko naokoka tu.
Amen.
Kwa sababu gani? Hauwezi kujipiga kukifua kusema mimi nimeokoka tu na uko na macho. Macho yako yanatazamaje? Na yakitazama yanasema. Unaweka ndani ya kesi. Akili uko nazo, unaweka ndani ya kesi. Na hapo lazima tujiumbie moyo safi kila siku, ili tufanye nini? Tuweze tukamwone Bwana. Hivi ya kusema ambani vitaisha, kwa sababu tunaenda kwetu kwa Loti, kule hakuna ambani. Kule tutakaa, Biblia inasema tutastawi, tutaishi vizuri. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Acha nilete kidogo maoni au moyo ni kiini cha akili. Sasa hivi niko nazungumza vitu watu hawaelewi. Watu hujua mambo katika mioyo yao. Kumbukumbu la Torati 5:8-5. Nisomea. Kumbukumbu la Torati 8:5.
Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 5. Nasema hivi: nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Amen.
Amen. Fikiri wapi? Ndani ya moyo wako. Yaani ujirudie ndani ya moyo wako. Hiyo ndio inakufanya kwamba ujiumbie moyo safi. Wakati haujirudi, iko vigumu kusema moyo wako safishwe. Lazima ujirudi ili uelewe kwamba katika mioyo, katika uumbaji wa Mungu, Moyo ni kitu nitumie ni sehemu ambayo inapaswa kuwa inakaa inasafishwa kila siku. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Na katika hiyo tunaona kwamba katika mioyo yetu tunaelewa jinsi Mungu iko anafanya. Wakati Mungu anakupatia akili ya kujirudia ndani, akupatia akili ya kujirudia ndani, ina maana anakutengeneza katika akili. Ina maana akili ziko katika rohoni, sorry, moyoni, ili uelewe kwamba hapa nimetenda makosa, lazima nijirudi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Lazima mioyo yetu tuilishe neno la Mungu, yaani mioyo ijae maneno ya Mungu. Zaburi ya 119 na mstari wa 11 kama unaandika tutasoma. Lazima mioyo ya watu waliookoka ijae maneno ya Mungu. Na vitendo hivi vyote vya moyo kimsingi ni vitu vinavyo husisha akili, hivi yenyewe tumezungumza. Sasa vyenyewe vinashirikisha hisia. Sijui hisia kwa Kifaransa tunahitaji
Sentiment.
sentiment. Merci sana. Asante sana. Hisia inatokea ndani ya moyo. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapo hapo, au acha ni twende tena kwa Methali 12 mstari wa 25. Tuangalie moyo unaosumbuka kwa Methali 12:25.
Tunasoma kitabu cha Mithali 12 na mstari wake mdogo wa 15. Uzito katika moyo wa mtu
Uzito katika moyo wa mtu uinamisha, neno njema
huinamisha, bali neno njema hufurahisha. Amen.
hufurahisha. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuinamisha ni kufanya uwe mzito, moyo ushindwe kuweza kujirudia ndani. Unakuwa mzito kwa sababu gani? Unajaza vitu vibaya tu, vishadomine kushinda vya mzuri. Hazina yako imeshajaa vitu vibaya. Sasa kwa kusema itengenezwe inakuwa vigumu, na ndio maana lazima tuwe watu wa kusoma maneno ya Mungu. Wakati tunasoma maneno ya Mungu inatupatia inaamsha tena mioyo yetu upya, kwa sababu katika kusoma neno la Mungu roho iko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Au unaangalia moyo wa toba. Unajua watu wengine wanakosewa lakini hawajui kusamehe. Kusamehe naanzia ndani kabla nije kwako. Naweza kuja kudanganya kaka Jile nisamehe, kumbe ndani bado kila nikikuona naongeza kangine, kila nikimuona menishakwambia kukinywa nisamehe. Orka msamaha unapasha kuanzia wapi? Ndani, kule kwenye kunatengenezwaka mabaya. Na ndio maana utakutana siku nyingine tunakutanana tukiklashi tu kadogo, ale sitasema vitu vizuri kwako, ni vibaya tu, kwa sababu ndio wenyewe vinajaa ndani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lazima tuwe watu wa kujua kuomba msamaha, na msamaha unatokea ndani, na vyote hivyo ni hisia, ni jinsia, ni sentiment ile yenyewe unasikia muweye, na hiyo ndio unatenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa mwisho, moyo ni kiini cha nafsi na utashi wa mwanadamu, kwa sababu nafsi ndio mtu wa kweli, au niseme mtu originali ndio nafsi. Huyu mwenye anasimama hapa, huyu mwenye anasimama hapa haiko ndio mie, hii ni mwili tu, lakini mimi wa kweli niko ndani pale kwenye huko pale vyenye uko nafikiria mimi sivijui. Sasa uko unanimaliza hapa na matusi, vala koti ya mubaya.
Bwana tusaidie sana. Sasa ule wa ndani ndio anakuambia angalia, atoke pale ule bwana, hiyo lakini hata kuvala. Bwana tusaidie sana. Ule ndio original, ndio wa kweli. Wakati unafanya kitu unakataa, ulifanya kitu lakini unakataa. Ule yuko ndani anakuambia hata kama unakataa, wewe ndio ulikifanya, walikuona. Ule yuko ndani anakuambia ile ndio nafsi. Amena. Ile ndio nafsi. Na nafsi haikufaki. Haleluya. Sasa nafsi iko katika moyo, iko inajua role ndani ya moyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nafsi ni ndo original ya mtu. Nisomee Kutoka 4:21. Kitabu cha Kutoka sura 4:21.
Tunasoma Kutoka 4:21.
Ndiyo.
Inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele za Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao.
Lakini
Amen.
amen. Haya ni mazungumzo ya Mungu na Musa. Mungu anampa Musa mission. Anamwambia nenda kwa Farao. Vile vyote nilikwambia utafanya nitavitia mikononi mwako. Yaani hekima yenye utasema nayo mbele ya Farao nitaitia mikononi mwako. Wewe uende tu, wewe ukazungumza. Lakini Musa, pamoja na kuzungumza kwako, mimi Mungu nitamfanya Farao kuwa na moyo.
Mgumu.
Unajua watu wengine juu ya kuwaonya hawapendi kusikia. Mungu anatiaga moyo mgumu. Amen.
Amen.
Kuna aina mbili ya kutia mioyo migumu, ya Mungu na ya mtu yeye pekee.
Amen.
Anaambiwa hataki, lakini Mungu anamtafuta zaidi sana. Mungu anatia mioyo migumu kwa wale ambao wanataka kuaibisha. Farao Mungu alimjua vizuri na Musa alimjua, kwa sababu Musa aliishi mle ndani, na ndio maana alikuwa anabishana na Mungu, ana usitamuweza upapa iko terrible sana upapa. Mungu anamwambia nenda tu, lakini ujue nitamfanya Farao kuwa na moyo mgumu. Inamaanisha kwamba katika nafsi ya Farao Mungu asingeibadilisha ili amuoneshe kwamba yeye ni Mungu. Amen.
Amen.
Alipasha kumuonesha kwamba upende usipendi, hawa watu nitawatoa wende wakaniabudu. Kwa sababu misio ya Mungu ilikuwa watoke pale wende wafanye nini? Wamwabudu Mungu. Lakini alijua kwamba Farao anaweza kumsikiliza Musa kwa hekima ambayo Mungu alimpa. Lakini Musa, malgro naenda kule, nitamtia moyo mgumu. Anataka kumaanisha kwamba huyu mtu nikimwacha akubali hekima yako, hatajua kama mimi ni Mungu. Amen.
Amen.
Hatajua kama mimi ni Mungu. Kumbe acha nidili na moyo wake, nitaufanya kuwa mgumu. Yaani hazina ya moyo wanaujaza ugumu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ukiangalia hapa, tutasoma andiko, tutasomea nyumbani. Joshua 24 na 23. Moyo uliojishusha kwa Mungu. Wakati Mungu anapatia misio Joshua, Joshua alishuka na kukubali. Yaani Mungu akajaza hekima ndani ya moyo wa Joshua, tofauti na Farao. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na hapo tunaelewa katika mambo ya nafsi na utashi ambao uko ndani ya moyo wa mwanadamu. Lazima hivyo vitu tuwe tunavifanyia kazi. Ndio maana Mungu alituambia tulinde sana nini? Mioyo yetu, kwa sababu kunatoka nini? Chemchemi ya uzima. Katika moyo ndio kunatoka kila kitu, na moyo wako kuwa mchafu, Jua kama mambo yako yote ni machafu.
Amen.
Moyo wako kuwa mzuri, mambo yako yote ni mazuri. Luka alituambia venyewe vinajaza moyo ndio vinafanya nini?
Inatoka.
Usione mtu anakutukana, ujua ashakutukana zamani yazaliwa hata. Alikia tu kumalizia juu imefika ikuwe hivi. Shughuli hizi zote hufanyika katika nafsi ya mwanadamu. Haya yote tumezungumza, yako mengi sana. Hata ukisoma Zaburi ya 21 unaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, inazungumzia juu ya moyo wenye shauku ya kupokea kutoka kwa Bwana. Hiyo ni mambo yote ambayo inahusisha nafsi. Na mbele za Mungu ni lazima tukubali na kuweza kushirikisha mioyo yetu mbele za Mungu. Rezoni moja, kwa sababu mnatoka chemchemu ya uzima. Na katika hiyo ni lazima tumtukuze Mungu kwa sababu ametupatia au ametukumbusha katika hali yenyewe tuko tunapitia katika hii nchi. Tulinde mioyo yetu sana.
Amen.
Ndio inahuzunisha kuona mtu anakufukuza haukumfanya kitu, mtu anakunyang'anya kitu chako haukumfanya kitu. Linda moyo wako ili usiende kumkosea Mungu juu ya vitu vya duniani.
Amen.
Saa ingine Mungu anaruhusu akunyang'anye juu kesho akupe vya zaidi ya hiyo. Saa ingine Mungu anakuruhusu ufukuzwe juu maisha yako Mungu alitayarishia Kongo. Piko watu wanaweza toka hapa naenda Kongo anakuwa na maisha mzuri kushinda hapa.
Amen.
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 Piko watu wana maisha mazuri pale Uvira kutushinda. Mwaka juzi nilikuwa pale. Unasikia na haya.
Yeah, sure.
Amen.
Amen.
Unaingia mnyumba ya rafiki yako unasema yes. Tuko Uvira, tuko Desert North au tuko Margate hapa. Maisha Mungu anaipanga jinsi anataka. Si unakutana umeshaharibisha moyo wako, kumbe Mungu yuko anakutayarishia vizuri kule mkambi ya Malawi. Piko watu wanatajirika mkambi. Alikuwa hapa South Africa hana kitu. Tabani. Tabani ya ubani. Anafika mkambi ya Malawi, patron. Pastor, nishakuwa na shope mbili. Moja iko nje ya kambi ku route principal. Siafikaga mkambi ya Malawi, mnisamee. Ananiambia kule ndio inakuwa ya magro, mwe mshafika mnajua. Ingine iko ndani mkambi na ile ya mkambi iko kwangu. Ni nyumba nimejenga. Nimejenga nyumba ya vyumba 4 pastor. Na natia wapangai nyuma, nimejenga nyumba ya vyumba viwili. Naambia wewe, aseme pastor njoo. Njoo kule raha hata mwezi mmoja kisha urudi.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini tulikuwa naye hapa Tabani.
Toka mbali.
Bendera.
Yeye mpaka anasema pastor sielewi. Sielewi, nilifika kama na 4000 rand hapa ndio nafika nayo mkambi. Nikaanza anza panda shuka panda shuka. Pastor sijui zimetoka wapi pesa. Bwana tusaidie sana. Ndio kama Wafransa wanasema parfois le malheur.
Amen. Ebo.
Simame tuombe Mungu. Lakini tusisahau neno letu ni kwamba tulinde mioyo yetu.
Amen.
Kwa sababu katika moyo kunatoka
Chemchemi ya uzima.
hizo chemchemi ndio zitatuhukumu. Tujaribu kuondoa mambo mabaya moyoni mwetu. Toko libebaga mambo ya mtu janvier. Leo tunatuko mu ute.
Yeah.
Swache, acha hata kidogo basi. Unajaza memory bure tu. Unaona kama kuna simu unajaza makatuni makatuni, haikusaidii kitu. Unajaza memory bure tu. Fadhali unajaza hata mahubiri, unakuwa unajifariji kidogo kidogo, unajifariji. Sasa wewe umebeba mtu mroho ndani ya moyo wako kuanzia Januari mpaka August. Kanisa la Mungu, wakati huu tuko tunaishi ni wakati mzito.
Zito sana.
Tuko tunauona kama furaha, kama mchezo moya hivi juu umepona, lakini ni nyakati ambazo mtu ambaye yuko kiroho anapasha kukaa na kuanza kufikiri.
Fikiria mara mbili. Mtumishi mmoja alikuwa anatuhubiri online, alisema neno moja mpaka hivi kingali moyoni mwangu na niko naifanyia kazi. Alisema hivi, wakati ule tulikujaga sisi huku mbele, chicken ilikuwa ndio sawa vile mtu anakula kauzu nyumbani au sombe, na watu wengine wakaingia mpaka na kwenda mbali ya kuanza kutukana kunyumba seni kwa shetani, juu wanakula kuku kila siku. Ndio alikuwa anatukumbusha online, anatufundisha. Sasa leo na ile chicken inakuwa nzito kuipata.
Kweli kabisa.
Watu walikuja hapa zamani kidogo, acha nisiende mbali, tuko mu 2026. Okay, acha nirudie tu 20 2020, ndio kwenda 15 ni mbali. Ulikuwa unapita mkila barabara au nitumie maavenue, tulikuwa tunaishi makartier, ni moshi kila lupango. Banachomaga nyama, utaanza kama batakulaga nyama tena. Mwa mnaona moshi wa nyama tena. Sijui hapa kwenu Chefs. Sijui bene atuonage. Mu 2010, niko nazungumzia 2010. Nisirudi sasa kule ma 2010, nisirudi ma 20 25 au nisirudi mu 2000. Tulikuwa tunaenda ku Chester.